Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mastaa wamekuwa ni wengi sana hapa kwenye page ya Millard Ayo, wamekuja na kuanza kucomment comment zao mbalimbali. Baada ya hawa ni wanafunzi kutoka Sudani ambao wamehamia pale Muhimbili. Sasa tunafahamu Sudani ambavyo ilivyo na visu vya hatari. Sudani ni moja kati ya nchi ambazo kuna warembo hatari kwelikweli. Kwa hiyo sasa wamehamishiwa pale Sudani. Madaktari hawa ambao walikuwa wanasomea chuo kikuu cha tiba, sayansi na teknolojia UMST cha huko Khartoum nchini Sudan. Unaona bwana, anasema kwamba wamehamishiwa pale Muhimbili, hospitali ya taifa ya Muhimbili, anasema ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho. So hapa kuna picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na naona hapa wapiga picha pia walikuwa wanapiga sana hawa warembo ambao wako pale. Wanaume naona wameachwa sana bwana, wameachwa sana. Picha nyingi zilizokuwa zinapostiwa, zilizokuwa zinapigwa ni za warembo tu, kutaka kuonesha kwamba bwana Sudani si haba kwenye swala zima la kuproduce warembo hawa. Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alisema kwamba leo nimeamka najisikia kahoma homa, nafikiri nahitaji vipimo hospitali ya taifa. Ricardo Momo, Idi Santos Mbosso na Doni Fumbwe mjiandae. Mpoki akasema kwamba Muhimbili ni sehemu muhimu sana ya kutembelea hata kama huna mgonjwa. Lakini pia Mwaisa akaja akasema he, eti waifu hataki nikacheki afya yangu Muhimbili wakati ndo hospitali kuu ya taifa. We siamini kabisa hospitali zingine za private mimi. Mwijaku akaja akasema kwamba natamani leo kufanya field hapo Muhimbili. Wolper akaja akasema hawa wanawake wazuri kweli kweli, mashallah. Haji Manara akaja akasema why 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 why. Huyu akaja akasema kwamba tutegemee kupata vi anti shombe shombe vya kutosha. Ben Paul akaja akasema naelekea Muhimbili kutoa photocopy. Waga nazipendaga sana stationery za pale Muhimbili. Okay. Mr. Mwanya akaja akasema nikapime mkojo mie. Garabi akaja akasema ndugu zako wamekuja hapa, akamtagi Batuli. Lakini Stani Bakola akaja akasema hosteli zao ziko wapi? DJ LB akaja akasema ni mwenyewe nimekimbia Sudani. Asumani Miruzi na UDJ vimeniokoa. Anasema sasa hivi naitwa Mr. Tenbo. Mr. Tenbo Kadi. Okay, sawa. Batuli akaja akasema Mungu fundi bwana. Anasema kwamba wapewe na uraia wetu jamani. Queen Masanja akaja akasema dear my brothers, hao ni wale wanaofaa kuitwa maiwi. Haya bwana. Akaja akasema too many to be at Muhimbili at once. Can we have maybe watu 50 tu at Mount Meru Hospital. Captain Tanzania akaja akasema mwenye 10,000 hapo tumrushie Rais Samia. Haya ndiyo mambo ya kidiplomasia sasa. Leta maneno. Mayele Fiston hapa ninaona ni shabiki lakini amekuja na kusema kwamba kumbe makombe yote hatujafikisha hapo. Huyu akaja akasema kwamba naomba niende mimi nikafanyiwa upasuaji nitawalipa. Kwa sababu kwamba huyo binti picha ya 4 kama yule wa kwenye series ya Never Had, ya Never Have, kwamba Never Have I Ever, anasema wa kuitwa Devi. Mwingine pia akaja akasema Muhimbili walituomba mechi ya mpira na wa miguu, nasi ni muda wa kujibu barua yao sasa. Huyu akaja akasema kwamba kwani wanaishi hosteli gani jamani? Huyu akaja akasema kwamba daktari hao wa kike wakitaka mgonjwa wa kutesti niko radhi wanitesti. Huyu akaja akasema ndo maana bebi wangu akiumwa homa kidogo tu anaenda kupima Muhimbili, nilikuwa sijaelewa kinachoendelea. Huyu akaja akasema kwamba ukisoma comment za watu zinachekesha sana. Kwa sababu kwamba kama mtu umesoma HKL wanaruhusu kuapply kozi ya udaktari hapo Muhimbili. Huyu akaja akasema kwamba wanaongea lugha gani hao, nianze kutembea na Google Translator. Huyu akaja akasema hao wanafunzi wanahitaji vyakula vyetu, nitaenda kuchomea nyama pale. Huyu akaja akasema kumbe ndo wamekuja na makoti yao ya white wote. Ah, sawa bwana. Huyu akaja akasema wanaijua UTI ya kibongo hao. Watabugia azma mpaka akili wakae sawa. Anasema wafate kilichowaleta.
Yakaja akasema kwa nini kusomea Muhimbili, kwani kusomea Muhimbili wanahitaji D ngapi? Nina D 2 na C 1 ya Bible Knowledge. Yakaja akasema si walisema wanasoma sayansi sura ngumu, kwamba si walisema wanaosoma sayansi sura ngumu, sasa hawa wazuri vipi tena, imetokea wapi tena? Yakaja akasema hao kwao ndo wana sura mbaya waliokuja hapo. Kwa sababu kwamba mimi najitolea kazi ya kuwatengenezea the picture pamoja na kucha zao. Okay, sawa. Anasema mimi najitolea kazi ya kuwatengeneza pedicure pamoja na kucha zao kama itawapendeza. Maana ndoto yangu kubwa ni kuwatengeneza Wasudani haswa wanaofanya kazi hospitalini. Yakaja akasema kwamba anajitolea kuwagawia body splash na skincare product bure kabisa. Yakaja akasema ni pale unaona comment ya boyfriend wako anataka kwenda Muhimbili saa hii, anasema kama fala vile. Yakaja akasema wakati tunajua mnatamani sana wadada kama hao wa Sudani, lakini sisi ma Black Mamba ndo tupo. Anasema kwamba na hamna la kutufanya. Okay. Yakaja akasema sorry miradi yayo, hosteli zao zitakuwa wapi hawa? Just for group discussion purpose too. Yakaja akasema hivi haiwezekani serikali ikaongeza idadi au ikiwezekana kabisa waletwe na hao mwaka wa kwanza mpaka wa nne. Anasema meals na accommodation itakuwa ni juu yetu. Yakaja akasema nina homa leo, wacha niende hospitalini. Yakaja akasema mrembo hata akinuna bado ni mzuri, kutana sasa na wakwetu huku, akinuna ni amenuna tu. Huyu akaja akasema kwamba wache Ijumaa niende nikatembelee huko. Kwa sasa kwamba miradi yayo mwambie Profesa Janabi ikifika zamu ya rotation ya tezi dume anistue, nataka nikapiga nao interview yao. Huyu akaja akasema he, Sudani baba, anasema wapi tulikwamia sisi tukapewa watu wa Mara jamani. Huyu akaja akasema basi mwaka huu kuna dalili njema za kuoa kama ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba muda mzuri wa kutembelea wagonjwa na tunaomba waongeze na muda wa kuwaona wagonjwa jamani pale hospitalini.